Na klabu kujaza ule uwanja, hii sitakaa niisahau. Kwa sababu gani? Hili jambo ni la kwetu. Mimi nitashangaa sana mwanachama wa Yanga ambaye au anajiita shabiki ambaye atakaa nyumbani kwake kwa kuangalia kwenye TV tu. Kwanza mimi itakuwa inaniuma sana.
Sawa. Unavyoitazama kikosi cha Yanga na jana tumeona habari njema, Master Key Aziz Ki amerejea. Mtu anakufa ngapi?
Swala la utabiri ni jambo lingine na swala la kushinda ni jambo lingine. Unajua mchezo wa miguu, mpira wa miguu na matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Umeshanielewa? Nachokizungumzia nazungumzia tu sana kikosi changu kwa sababu na uhakika ubora wa kikosi cha Yanga. Sasa hivi tuna mechi zaidi ya 43, hatujapoteza mchezo hata mmoja. Haiwezekani mtu katokea tena Mwarabu mweusi aje atuletee shida hapa. Kivyovyote, iwe jua iwe mvua, lazima Mwarabu akae hapa. Nachowaomba mashabiki, tufanye ile hamasa ya Kiyanga, tufanye ile hamasa ya kimwananchi. Tuwahi uwanjani mapema, tukae nafasi zetu, tuanikize, tufanye fujo ambaye haitoumiza mtu. Fujo ni ya kiushabiki, vurugu ni za kiushabiki, kiasi kwamba wewe unapokaa sio unakaa tu umedrive, ni hamasa ya kutosha mpaka mechi iishe.
Msemaji linasema kwamba yeye hategemei kuingia mtaani kwanza kupiga kispika. Mashabiki wa Yanga wameshavuka huko. Ni kweli wananchi mmevuka na mtakuja na utofauti?
Hiyo ni level yetu, kwa sababu ukiangalia katikati ya vilabu ambavyo vina mashabiki wengi Tanzania, Yanga ni mojawapo hivyo vilabu. Hao wengine ni kuokota okota tu. Siwezi kuwaweka Azam kwenye nafasi hiyo, siwezi kuwaweka Simba kwenye nafasi hiyo, siwezi kuwaweka Namungo kwenye nafasi hiyo. Ni Yanga Afrika. Angalia jambo ni dogo tu, lakini angalia watu walivyoitika. Umeelewa? Hii inaonyesha thamani ya nini? Thamani ya Yanga Afrika. Swala la kadi ni kwa hivyo hivyo, watu wamehamasishana, na sasa hivi sijui kama kuna mwanachama wa Yanga ambaye hana kadi ya wanachama mpaka sasa hivi. Nitashangaa sana. Mimi niwaombe tu Jumamosi, mkitaka kujua thamani ya Yanga Afrika, kila mtu nyie waandishi wa habari waini uwanjani, mtaona.
Sawa. Utofauti gani ambao mtakuja nao kwenye kushangilia siku hiyo?
Ni mikao tu. Mikao itabadilika, mazingira yatabadilika, umeelewa? Na ile hamasa ya mwanzo hadi mwisho, yani tunaanikiza kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhakikisha goalkeeper atakuwa sawa, namba 2 atakuwa sawa, namba 3 atakuwa sawa, namba 4 atakuwa sawa, namba mpaka 11, mpaka wale wachezaji wa benchi, wale wanaokaa benchi wale watakuwa sawa. Hiyo inatufanya sisi hamasa iwe sawa ili kuitengeneza klabu yetu. Umeelewa? Na mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, msimu huu lazima tulete kombe kubwa hapa Tanzania. Kombe kubwa unalijua, kombe kubwa la vilabu unalijua, lazima tulilete hapa.
Kombe gani? Sawa, wanasema hakuna bwana Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba. Mtani anakaribia kusafiri kati ya siku hizi mbili tatu kwenda Angola. Una nini cha kumwambia?
Kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Hata kwenye ligi hivyo kila mtu ashinde mechi zake, tukutane kwenye mafanikio. Yeah.
Wameshaanza kuleta mbwembwe, wanakuambia kileleni pale makoti yaletwe.
Hiyo ni kawaida. Unajua swala la yule iko kileleni kwa sababu ya magoli, sio hivyo? Lakini swala la magoli, tukiamua tu ni mchezaji mmoja tu anafunga magoli yale yote. Fiston Mayele tukiamua tu anafunga magoli yale yote. Hebu angalia kwenye klabu bingwa, umeelewa? Mchezaji ambaye ameweka rekodi ya kufunga hat-trick mechi mbili mfululizo. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea tangia mimi nizaliwe sijawahi kusikia mechi mbili mfululizo anapiga hat-trick. Ndio maana mpaka sasa hivi mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba tunamfananisha na mchezaji wa Man City yule Haaland, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya Fiston, yani Fiston Kalala Mayele.
Anaitwa Fiston
Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi mtu ambaye wanamuogopa sana, mtu ambaye sasa hivi mabeki wanakuwa wanamhofia sana ni Mayele. Sio hao wengine hao wanaokota okota tu.
Sawa, tumalizie na hili. Tumeona Mayele makubwa sana. Ni kumaanisha kwamba Yanga tayari mmeanza sasa kuzichukua zile tuzo za kule mbele kuzileta huku.
Ile tumelianzisha na kiufupi na mimi nimepiga kura na wanangu na uhakika wote wamepiga kura. Cha kushangaza Simba nao sasa wameanza kuingilia kati, sasa wanaanza kumpigia, wanampigia mpinzani.
Kula nyie.
Sasa haya mambo sasa hivi tutoke huko, tujenge Tanzania kwa sababu ya michezo. Umeelewa? Sasa hivi Simba wakicheza tusimame na Simba. Yanga wakicheza tusimame na Simba. Ila kwenye mafanikio tuone nani mwenye kikosi bora, nani ambaye ameungaunga. Tumeangalia Simba juzi wana mzungu wao, mwisho wa siku mzungu kavunja mkataba. Sisi Yanga mambo yao tushapita zamani, umeelewa? Sasa hivi Yanga ina viongozi, ndio maana Yanga ina rais, ina makamu na wajumbe na mashabiki wanaojielewa kama hao unaowaona, umeelewa? Sasa hivi tukiitwa tunaimba nyimbo hii moja. Nyimbo ni moja kuelekea mafanikio.
Sasa wewe Ally Kamwe wapi? Mtoto kama kwanza akivaa suti, suti imekaa. Akiongea kwamba ana confidence mwenyewe unamuona
Mzee wa mambo mzee wa mambo 10.
Anajiamini.
anajiamini. Yaani kocha yeye, msemaji yeye, mchambuzi yeye, Mvulana mtanashati yeye.
Mchambuzi.
Mambo 10.
Eh?
Utamwambia nini?
Utamwambia nini? Ana mambo 10, utamwambia nini?
Na yote fact.
Yafu yule aserereki kwenye bomba hivi, haendi kwenye bomba hivi, aserereki hata kidogo. Kwa hiyo huwezi ukamfananisha Ahmed Ally na Ally Kamwe hata kidogo.
Kwa nini?